Umeona bwana, kwa kweli nilichanganyikiwa sana, nikaona leo hapa naona jamaa kila akiongea nao jamaa watoki, wameganda tu pale. Umeona bwana, yule jamaa wao mmoja ndo mrefu kama yule jamaa wangu Beka, yani huyo ndo da kila wakati anaongea naye Beka, yani anakuwa nusa, anaona kama yale anaambia kama anaongopa.
Mm.
Umeona bwana, basi pale pale jamaa mmoja sasa akabidi awaambie wale wenzake, akageuka hivi akawaambia bwana kwamba bwana, basi mwacheni, wacheni, tondokeni. Mara kidogo nikaona wanageuka. Umeona bwana, kama masiara, naona ile wanaanza tena.
Mm.
Kweli nageuka hivi nawatazama kuangalia kama kweli wanaondoka, siamini kwa kweli. Yaani siamini kama ni kweli wanaondoka.
Da.
Ndugu yangu, yani umeona bwana, sasa wale jamaa walivyoondoka, ikabidi Beka akaniambia bwana, umeamini kwamba mimi na uwezo mkubwa?
Kwa hiyo sasa baada hapo
Ananiambia ni mimi ni mtu mmoja mkubwa sana.
Mm.
Mimi nishasaidia watu wengi, ndio mshikaji wangu.
Anajibrandi hapo
Ananiambia yani mimi ni mtu mmoja mkubwa sana, usiwe na wasiwasi. Kweli pale nikaamini kwamba huyu jamaa, yani huyu jamaa ni mzungu na huyu jamaa ni yani kama ningekuwa kweli na pesa ningemwambia bwana nipeleke mpaka ninapofika.
mzungu yani.
Umeona bwana. Kweli mara kidogo wakati sasa jamaa wanaondoka, yule jamaa tunasikia sauti inatoka juu, ndo nashangaa. Sauti inatokea juu kweli juu. Basi Beka ikabidi aanze kuongea naye jamaa. Kuongea naye maana wale jamaa anateremka, au sio bwana? Kuteremka akaja ndo akaja kufungua ule mlango, kimlango, yani sio mlango, kimlango yani ule mlango unapita ubavu, sio kwamba labda unapita kama unaingia ndani kiunani, yani unapita kiubavu, yani tukapita ile kweli tukaingia kwa ndani.
Ubavu yani. Mm.
Tulipoingia kwa ndani tukatembea kama na Beka bado, tukatembea kama hapa naweza nikasema labda mpaka juu hapo.
Na Beka hapo. Mm. Mm.
Beka akaniambia bwana, sasa ndugu yangu, mimi ndugu yangu nakusaidia, ila sasa nafanyaje?
Mm.
Mimi inabidi nirudi, lakini huku unapokwenda kuna sinyenge kama mbili nitakuelekeza. Yani unatakiwa uende moja kwa moja, usikate pembeni. Utapokwenda huku usiingie hivi kulia wala kushoto. Ukiingia kushoto ni kwamba ndo unarudi unakutana na wale jamaa, unarudi tena kule ndo unakutana na majangili.
Nimepotea njia.
Umeona bwana eh? Wale majangili kule sasa, au sio bwana, wanaweza kufanya kitu chochote. Yani unatakiwa unyooke. Ukija juu huku unapandisha, unarudi tena unakwenda mpaka usawa nani, kivuko cha mabasi. Kwa hiyo huko unaweza kukutana na migration, polisi wa nani, au sio bwana, polisi wa Mozambiki. Na ukikuta polisi wa Mozambiki watakukamata, watakupeleka jela. Unaona bwana. Nikamwambia bwana, basi hiyo haina shida. Akaniambia sasa sikiliza, mimi hapa bwana nakuacha kama nilivyokuelekeza ndugu yangu, naomba uwe unisikilize nilichokwambia, usifanye ndivyo sivyo. Kwa kweli nikawa bado nafikiria kwamba mimi hawa jamaa wale sitaweza tena kukutana nao, lakini nikaona mimi kwa sababu ni baharia, nimeshaamua hii ni safari, basi namwachia Mungu. Nikamwambia bwana Beka, ndugu yangu, nashukuru uliponisaidia, wacha mimi niende. Akaniambia yani wewe ukienda moja kwa moja na hiyo baba, ukifika utakuta sinyenge, utakuta kitobo, yani hakuna mtu atakuuliza wewe, inama chini, pita. Na ukienda hii sinyenge ya pili haina umbali sana, unaenda tena unainama unapita. Ukishamaliza hiyo sinyenge ya pili, basi wewe nenda moja kwa moja. Ukienda hivi utakutana na mto. Mara nyingi viboko wanakuwa wanatoka kuja nje, mamba wanakuwa wapo kwenye maji. Kwa hiyo sasa ukienda vibaya utaliwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu muda wenyewe ndio huu, kwa sababu kuna kucha kucha, Mungu atakusaidia na imani hiyo. Nikamwambia basi sawa. Nikamshika mkono, akanishika mkono. Kweli jamaa wangu akafanyaje? Akageuka, akarudi. Mimi sasa nikaanza safari yangu kumuomba Mwenyezi Mungu. Kweli nikawa nimetembea bwana kama hatua 30, nafika mbele hivi nikiangalia, kwa sababu ndo kuna kucha kucha ile muda ndo una yani kile kinani kile mapambazuka.
Kuna pambazuka yani. Jua yani.
Naangalia mbele nakutana, naona kama kuna mtu anakuja, lakini yule mtu hakuvaa nguo nyeusi, yani kama mtu wa kawaida. Nikajua labda hawa ni wale wale ni watu ambao labda wanaweza kupishana nao katika misafa hii ya kusafiri, kwa sababu si unajua mambo ya kibaharia, sikuwa na nani sana bwana, uoga mkubwa sana kweli. Niliposogeleana na ule jamaa Jamaa tulipofika ana kwa ana, yule jamaa ikawa kama amenipa kibega fulani hivi, alafu kama kanipushi, alafu jamaa akaniongelesha, alafu mimi au sio bwana, nikawa kama namwangalia kwa sababu kipindi hicho mimi sina chochote yani.
Nikakupush yani. Mm.
Umeona bwana, jamaa katika kunani, mara kidogo jamaa anapiga filimbi, mara wanakuja jamaa wawili wanakuwa watatu. Umeona bwana, jamaa wale sasa ndo wakawa wananiuliza wewe unaelekea wapi? Umeona bwana, mimi kila nikiwaambia bwana kwamba nanyosha moja kwa moja, akaniambia sasa wewe unatakiwa huku usende huku, sheria za huku zinatokea tangia juu, wewe huku alokuruhusu nani? Wale jamaa sasa pale, umeona bwana, wakanifunga mikono hivyo, wakaniambia turudi, pita njia hii. Kwa hiyo ile njia nilotoka nayo kule sikupitishwa, nikapitishwa njia ya mkono kushoto kule kule. Nikakumbuka jamaa aliponiambia ukienda huku utakutana na nini, watu ambao sio. Kwa hiyo nikajua kwa vyovyote inawezekana hawa walikuwa kule waliokutana nao mara kwanza sio, ila ni wengine. Kwa hiyo wananipeleka kwa wale wale. Alo, kwa kweli mavi yalinitoka.
Eh.
Mavi yalinitoka, nikajua sasa ndo naenda kuuliwa, naenda kutupwa baharini, naenda kutupwa kwenye mto wa Zambezi ambao ni mamba na huo viboko. Kweli nilimkumbuka nani, mshikaji wangu Beka. Tulikwenda kama hatua 10, nikaanza kupiga kelele. Nilipopiga kelele, jamaa walinitolea mibisu na kunipiga bakola mzito sana. Umeona bwana, kunipiga bakola mzito sana, lakini hawakuweza kunipiga miguuni, walijua nitafanyaje, nitakosa kutembea. Ushanifahamu eh?
Mm.
Wakanipiga jamaa kweli, waliponipiga umeona bwana, wakaniambia tuelekee hivi. Kweli jamaa nikatoka nao, tulipofika kuna sehemu, kuna kama tuseme kama jumba ambalo ile jumba kwamba yani juu alijaisha vizuri.
Mm.
Umeona bwana, lile jumba lilikuwa kama lina vyumba viwili, wakaniingiza ndani. Umeona, waliponiingiza ndani wakaniambia kaa hapo. Umeona bwana, kama dakika 10. Wale jamaa walikuwa watatu. Muda si mrefu wakaja wakaongezeka watatu, wakawa 6.
Sita tena.
Jamaa kule walipotoka na kule wamekuja na vitu vitu. Yani kumbe hiyo sehemu ni sehemu yao ambayo wakishatoka huko katika mambo yao sio ya wizi, nafikiri ndo wanakuja pale, si kugawana kufanya nini, unaona bwana.
Mm. Mm.
Wale jamaa sasa wakaanza pale kuona kwamba bwana huyu mtu sasa mnatakiwa mfanye nini hapo, mvue nguo zote. Sasa nilipoanza kuvuliwa nguo nikaona da, leo sasa naweza nikafanywa chochote. Umeona bwana, nikajua kwa vyovyote leo ndo kiama changu leo.
Naisha
Jamaa mmoja akachomeka panga mbele yangu hivi, yani kwa kuniogopesha kwamba vile wanavyotaka wao nifanye. Umeona bwana, kweli halo, nilivua nguo ile, nilivua shati. Jamaa ikabidi niwaambie wewe, baada ya kuniuliza kwamba kule ulipelekwa na nani, nikamwambia bwana, mimi kuna baharia mmoja Beka. Wakadai kwamba Beka sisi hatufanyaje, hamjui.
hamjui.
Umeona bwana, jamaa kuvua kweli, wakaanza kunisachi jamaa, umeona bwana, kuangalia namna gani, umeona bwana. Sasa jamaa wakawa sasa wanatamani kwamba mimi labda niweze hata kunya waangalie mavi yangu, labda kuna kuwa na unga, kwa sababu wale wanajua matumaini sisi tunakuwaga na unga.
Aunga. Sasa wakati ushaharisha sasa.
Unaona bwana,
Wakati ushaharisha kwenye suruali sasa ndugu yangu.
hapo nilikuwa sijalisha, yani mavi yani mwanzo kwanza nilisema kama mavi yamenitoka, lakini hakunitoka kivile.
Mm.
Umeona bwana, ni vitu ambavyo kama unajua mtu unakuwa una nani, yani kama yanakuja lakini sio moja kwa moja, yani mavi sio hivyo, yani sio kwamba labda alikuja moja kwa moja.
Mm. Mm. Sio moja kwa moja kiasi yani. Eh.
Umeona bwana. Sasa basi jamaa sasa walivyoona kwamba bwana huyu mtu hana kitu chochote, jamaa wakaanza sasa kufanyaje, kunipiga. Umeona bwana, walivyonipiga jamaa, umeona bwana, wakanifungua ile kamba ambao walinifunga, kwa sababu walinifunga mkononi kamba, wakanifungua ile kamba.
Mm.
Walivyonifungua ile kamba au sio bwana, jamaa wale wanne waliondoka, akabaki wawili. Walipofika wale jamaa wawili, mara naona wale wanaondoka, wale jamaa wakaniacha pale.
Wakakuacha.
Sasa waliponiacha pale, nikawa nafikiria, je, niende kule kule au sasa kushafanyaje, kumeshakucha. Nafikiria kule nitapokwenda, je, itakuwa ni vile vile? Nafikiria nikirudi huku si niende nikamtafute yule jamaa wangu Beka, nirudi tena kule. Kwa hiyo akili ilonipa nikaona nikienda kule naweza nikafa, ngoja nimtafute tena yule jamaa wangu Beka. Umeona bwana, hiyo ndo akili yangu ilipokuwa kwamba nimtafute Beka mshikaji wangu. Kwa hiyo nikapita njia ambayo sifahamu.
Sasa wakati huo nguo ushazivaa au bado hujavaa nguo?
Nguo nimezivaa tayari.
Nguo ushazivaa.
Nguo hawakuchukua zile nguo nilivaa, kwa sababu na vile viatu vyenyewe Beka alivyonipa, hakunipa viatu vizuri, vilikuwa Chanika kidogo
Mm. Mm. Choka choka. Sasa na ile hela yako dosho ile alikupa Beka ile hela
ile hela kwa kuichukua kuiona ile.
Hakuiona.
Hakuiona hela, nilibaki nayo randi 20 ile. Kwa sababu hela niliipigilia kwenye bukta yangu, kibukta kile cha ndani nilichomeka kuiona yani, kwa sababu walinisearch kwa haraka haraka zaidi.
Ah, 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 ah,
Hakuiona ile pesa nilipigilia. Ile hela nilibaki nayo mimi mwenyewe kama mwenyewe, Mungu alinisaidia kusema kweli.
ah. Kwa hiyo baada ya kuvaa nguo na kuondoka kumtafuta Beka kurudi tena nyuma, ina maana kwamba
Sasa sikwenda tena kule, sikurudi nyuma na njia ile. Kwa hiyo nikatafuta njia nyingine ambayo ya mbadala, nikapita kurudi tena kama kijijini sasa, kurudi tena mjini njia nyingine, ili nikienda huko nikamuulizia Beka, najua Beka ni mtu maarufu, naweza nikampata ili nimuelezee kama kuwezekana, bora nikae pale pale Maputo mpaka nizoeleke, alafu sasa nifanyeje, niondoke.
ah, ah, mkampata ndio ondoka
Umeona bwana. Kwa hiyo pale sasa nikarudi, au sio bwana, nikarudi tena kule na nikaenda kule katika ile njia ambayo mbadala, nikawa napita na kwenda huku na muomba Mwenyezi Mungu. Kweli nikatembea kwa umbali mrefu mpaka nikaanza kukuta nyumba za kidogo, nyumba za kibosibosi ni kidogo umbali mrefu. Nikatembea kweli, nilipotembea tu nikaanza kuona sasa watu kama ndo vile mchanganyiko, ndo kuna kucha majumba nini, watu wamejichanganya changanya. Nikaanza kuona kuna mshikaji mmoja jinsi alivyo, nikaona huyu si atakuwa Mtanzania mwenzangu huyu, nikahisi au sio bwana. Lakini yule jamaa kumbe hakuwa ni Mtanzania.
Tanzania.
Yule jamaa alikuwa ni mtu ambaye wa pale pale Mozambiki, lakini yule jamaa ni mtu mmoja ambaye yuko alright yani, lakini ndo ni mlevi. Umeona bwana yule jamaa. Kwa hiyo jamaa nilipokutana naye katika kumuelekeza, akaniambia, da, ndugu yangu wewe maisha yako kama ndo wamekufanyia hivyo, da, maisha magumu, ila sasa sikiliza, mimi nitakusaidia, lakini mimi mwenzako unaponiona mimi nalala kokote, sina sehemu ya kulala. Umeona eh? Mimi yani ishu zangu wizi, ananiambia ishu zangu mimi ni kuiba, au sio bwana, usiku hata mchana watu wakikaa vibaya naenda kujilaza huko kwenye mapombe, alafu mimi ni mlevi, navuta bange, ila unga sivuti, bange, pombe. Unaona bwana, huku kuna sehemu kuna maubanda ubanda, unaona bwana, usijua pombe za Mozambiki. Nikamwambia bwana sawa, hamna shida ndugu yangu, mimi naomba tu kwamba nisaidie nitafutie Beka. Akaniambia bwana Beka huyu jamaa kama namfahamu fahamu, tunaweza tukampata kama tukienda kule boda kwenda kumuulizia, tunaweza tukampata huyo Beka. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli mida hiyo inakimbilia kama saa ngapi? Inakwenda mida hiyo kama saa 4 kuelekea saa 5. Kweli yule jamaa nikawa nipo naye. Unaona bwana, yule jamaa kweli alikuwa na visenseta, akaniambia bwana twende nipeleke sehemu yangu na ukwenda, kwa sababu wewe si mgeni kwenye hii nchi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakukopesha hela kubwa nini. Kuna hawa mapolisi wa Mozambiki si unawajua, kwa sababu wana kitu kimoja ambacho wakikuona mtu ambaye kama ile una nani wanakukamata, ila wewe hata kama ukiwa na mimi tukikutana nao wewe usiwe muoga muoga, yani kuwa alright. Umeona bwana. Kwa hiyo tunapokwenda hapa, mimi naenda sehemu moja, naenda kushtua, twende. Kweli yule jamaa nikaenda naye sehemu kwenye ubanda, tukaingia tukakuta watu pale kina mama wa Kimozambiki pale, umeona bwana, kama kimziki mziki kinapigwa. Umeona bwana, yule jamaa ikabidi aagize pombe, akaniambia mwanangu tukae hapa. Umeona bwana, kweli tukakaa pale, jamaa akaanza kushtua. Mara kidogo akataka kulima, nikamwambia bwana, mimi ndugu yangu sistui chochote. Mimi bwana sinywi ndugu yangu. Akaniambia da bwana wewe kweli nani sigara, kama mimi hata sigara bwana mimi da, akaniambia kweli wewe nani, umeona bwana, basi wewe usiwe na wasiwasi ndugu yangu, tutaenda kumtafuta ndugu yako, wala usiwe na wasiwasi yoyote. Kweli tumekaa kidogo, akaniambia bwana, sasa ndugu yangu tunyanyuke. Hiyo mida sasa ishafika saa ngapi? Mida saa 10. Hapo njaa inaniuma. Umeona bwana. Kweli jamaa tuliponyanyuka, nikamwambia bwana, ndugu yangu vipi bwana kuhusu masuala donation kula? Akaniambia da bwana, ndugu yangu subiri, tutafanya mpango wa kula. Umeona bwana. Kweli jamaa tukaenda, kuna sehemu moja bwana anauza minyama minyama, hii minyama naona sio minyama, sio minyama gani, hata sikuijua ile minyama mekundu mekundu tu, lakini njaa inavyoniuma, yule jamaa akaenda pale akaanza kumwambia jamaa achome, yani unajua bwana ile kweli ile minyama jinsi ilivyokuwa, jamaa akakatakata, tukakaa pembeni, jamaa katia pilipili nyingi, umeona bwana, tukaanza kula. Umeona bwana, kweli na ile njaa, kwa sababu na njaa nini, akanunua mkate ile mkate fulani inaitwa pau, akanunua mkate mmoja kweli akanikatia kweli, nikaanza kula naye akala pale vizuri tu, mara kuchukua maji tukanywa. Umeona bwana, muda unazidi kwenda, mara ile azana ile saa 12 au sio bwana, inalia, jua limeshakuchwa. Na jamaa aliniambia, nafikiria jamaa aliniambia kwamba bwana, mimi ninapolala kokote nafikiria kwamba je, itakuwaje usiku alafu Safari ya Beka bado hajanipeleka kwa mshikaji wangu, nimechanganyikiwa sasa. Umeona bwana. Nikamwambia sasa, ndugu yangu yule nilokuambia Beka tutampataje? Akaniambia bwana, huyu Beka tutakwenda asubuhi, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia basi hakuna shida ndugu yangu, lakini nachoomba unipeleke kwa huyo Beka ndugu yangu, nikimpata Beka mimi utanisaidia sana. Akaniambiaje wewe kwa sababu ni mgeni, lakini mazingira hapa Mozambiki utayazoea. Wewe jamaa, kwa sababu ni mlevi, anipe matumaini. He, kweli muda ulivyofika unakwenda unakimbilia kama saa moja moja kukimbilia saa mbili mbili. Umeona bwana, nikamwambia bwana sikiliza, kwa sababu mimi kwa sababu nikajua kwamba mara nyingi kwenye misikiti tunakuwa tunasaidiwa kulala. Nikamwambia bwana, ndugu yangu bwana, hapo kuna msikiti hapa karibu? Akaniambia msikiti hapa upo mbali. Msikiti upo karibu au upo mbali, naweza nikakupeleka. Nikamwambia bwana, mimi ukinipeleka naweza nikaenda kuomba nikalala pale. Akaniambia kweli unaweza kwa nani ukalala? Nikamwambia basi haina shida, mimi nayo naweza tukaenda, lakini mimi bwana Mkristo, umeona bwana. Kwa hiyo kama tutakwenda pale na mimi sitabidi twende. Ananiambia hivyo. Nikamwambia kwani hamna shida. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, au sio bwana, wewe mimi nitakusaidia yote, nitakufundisha kama jinsi ya kuswali, utaenda pale. Akaniambia basi hapo hamna shida, utakwenda utaomba, utapata malazi. Umeona bwana, basi hamna noma. Kumbe jamaa ananichota akili. Yule jamaa sasa aliniambia kwamba yeye ni mwizi, anataka zile hicho twende pale msikitini, ili mradi akafanyaje apate kuiba pale.
Kuiba.
Umeona bwana, kweli kabla ya saa 2 ile jamaa, umeona bwana, akaniambia basi twende msikitini ndugu yangu, lakini kidogo pombe jamaa ilikuwa ishafanyaje imemtoka kweli.
Mm. Mm.
Jamaa tukatoka pale na jamaa kweli, mpaka aliponiambia bwana msikiti ule pale, anaonyesha kwamba msikiti ndio ule pale. Akaniambia sasa ndugu yangu, tutapokwenda pale mimi nifanyeje? Nikamwambia wewe twende, tutaenda pale utatawaza, mimi nitakufundisha kila kitu, wewe usiwe na wasiwasi. Nikamwambia kwani shida ugeni watatushangaa? Yeye anajua pale kwa sababu leo ni ugeni. Umeona bwana, lazima watushangae tumefika pale, kwa sababu watu wa msikitini mara nyingi wakiwa wenyeji wenyewe wanakuwa wanajulikana, sisi tutaonekana wageni, lakini tutaomba. Mimi nitaongea nao, mimi ni mgeni, nimetoka mbali, aweze kunisaidia, kesho naondoka. Akaniambia basi haina shida, twende. Umeona bwana, kweli tulipofika pale jamaa ndo wanaingia wanatawaza tawaza, tukaenda na sisi kama kawaida tukatawaza pale, nikamfundisha jamaa jinsi ya kutawaza. Kweli tukaingia msikitini na jamaa wangu.
Kunywa maji kwanza.
Kweli sauti kweli.
La, safari ni ndefu sana wallahi. Maisha bwana haya. Maisha yanahitaji sana akili na nguvu ya ziada.
Sauti kweli kwa vikauka.
Aha.
Sobo. Muona bwana.
Baada ya kwenda msikitini sasa utauzu.
Sasa bwana kwenda pale msikitini, kuna shati ya uzu tayari, kabidi tuingie msikitini. Kweli imamu ana madevu utafikiri haonekani sura, inaonekana hivi tu, unaambiwa imamu yes.
Kama Akram vile.
Muona bwana. Mamu somo nani kweli anaanza kuswalisha pale mbele, kweli tunakwenda, namwambia njoo nitazame mimi ninapokwenda. Kweli jamani, tazama mimi kweli tunakwenda, tunarudi, tunakwenda, tunarudi, kwenda au sio bwana? Wewe mimi nikamwambia tu wewe tunapokwenda hivi, wewe mwambie bwana, wewe ongea tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hivyo hivyo tu, wewe ongea tu hivyo hivyo yani. Au sio bwana? Kwa sababu huu ni msikiti. Umeona bwana, haina Ukristo au ina nani. Au sio kweli jamaa yangu. Jamaa kumbe yeye anaswali, kumbe anacheki raketi zake. Mimi sijui. Kweli. Kumaliza kuswali kweli, milio isha ya saa 2 ile imemalizika, watu wakaanza kutoka. Umeona bwana?
Mm.
Walipotoka watu pale ikabidi abaki imamu na watu kama, yani watu kama 6 yani wakabaki msikitini pale.
Mm.
Walibaki watu msikitini kweli, nilivyoona kwamba hawa ni watu ambao sasa naweza kuwaomba kweli, nikamfuata ambaye sio yule imamu yule mzee, kuna mtu ambaye wa pembeni wake, nikaenda nikamsogelea, nikamwomba bwana, mimi ni Mtanzania, nikajieleza yani kwamba bwana, mimi nimetokea mbali na nilipotokea mbali nimekuja hapa kuswali na naomba malazi hapa, kesho naendelea na safari, nimetoka mbali sana.
Mm. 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 Mm.
Unaona bwana. Akaniambia bwana, hapa bwana Watanzania wengi washafanya vitu ambavyo sivyo, washaiba, washafanya kila kitu, umeona bwana, lakini kwa sababu sisi ni Waislamu, umeona bwana, sisi ni Waislamu, Mungu anaweza kaachia tukakusaidia kwa kulala, wala haina shida.
Mm. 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 Mm.